Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Wakati CHADEMA wanawaza kupata nafasi za ubunge na kuongeza ruzuku, CCM inawaza vizazi na maendeleo ya wananchi. Na ilitoshe, mpaka leo chama hicho kinasimama mbele yenu eti wanadiriki. Nilimsikia Mbowe juzi anazungumza, nikasema nitaomba nafasi nizungumze kidogo. Anasema eti kwamba Mtulia amenunuliwa, anasema Mtulia kwamba ni msaliti. Hivi ni nani msaliti kama yeye kuwa kwenye chama ambacho wanakiita cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA, kakaa kwa miaka 14, wakati kuna watu wengine ambao wanaziomba fursa hizo, wakiziomba na watafutia figisu. Nani msaliti kati yao yeye na huyu? Anayesaliti demokrasia ni nani? Yeye mwenyewe katika uongozi wake miaka 14 ameshindwa kuwa na ofisi hata ya chama, hata ya pale wamepanga pale. Kiongozi ambaye alipewa, mnamfahamu Mzee Sabodo, alitoa milioni 150 wananchi wachimbiwe visima, wakachukua wakaweka mfukoni wakatafuna. Hao hao watu leo wanasema eti uchaguzi kurudiwa ni gharama, serikali inapata hasara, sijui bilioni 1 na ngapi. Walipokuwa wanampokea Fisadi Nyalandu walishangilia kwamba wanaenda kushinda, CCM ikawapiga chani. Hao hao wanaosema uchaguzi ni gharama, leo hii wanashiriki kwenye huu uchaguzi, wanatumia zaidi ya milioni 300. Si hizo milioni 300 wangeahirisha uchaguzi wa Kazira kama Arumeru, hizo milioni 300 wazilete Kijitonyama, watengeneze ile barabara inayotoka polisi kuja, sio? Sio unafiki huo? Hawa CHADEMA mkiwachunguza kwa ukweli mtawaelewa. Mnataka kuuza nafasi hizi serious za kuwasaidia wananchi kwa watu wasiojulikana hawa. Ukiangalia moja juzi, mke wake ametoka kwenye vyombo vya habari analalamika, anasema yeye ndio analipa kodi ya nyumba. Uongo kweli? Na ni kiongozi mkubwa wa CHADEMA, ameshindwa kulea familia yake, atakukumbuka wewe mwananchi wa Kijitonyama? Kiongozi mwingine analelewa, yani yeye tangu awe CHADEMA ni kiongozi mkubwa, yani ameolewa na mbunge wa CHADEMA. Yeye hata hela ya gesi, ule mtungi mdogo wa gesi ukiisha, anamtumia message, wife, gesi imeisha darling. Hao ndio mnataka muwape uongozi? Yupo bwana mmoja anajiita Bananga. Sawa sawa? Yaani huyo Bananga amekuja anasema amekuja kuongeza nguvu kwenye jimbo la Kinondoni. Unaongeza nguvu gani wewe mwenyewe hata nguvu huna, pengine hata zile za ndani kule hana. Unashindwa kulea familia. Familia yako imekushinda kama tu huyu mwingine. Leo mara amegombea Mkwajuni, huyu akisikia uchaguzi tu miguu inawasha. Alitaka kugombea Singida, akamwambia wewe wa Singida. Akarudi tena. Umetokea uchaguzi kwenye bunge la Afrika Mashariki, kaingia tena mguu Salum Mwalimu huyu. Akagombea, CCM wakampiga, wakasema hakuna kitu wewe, akaondoka. Huyo huyo tena akasikia tena kuna nafasi nyingine ya kugombea katika nafasi zile za uwakilishi kwenye vyama vya siasa katika mabara haya huwa kuna vyama rafiki, akachumpa tena mle ndani, naitwa Salum Mwalimu nagombea nafasi. Yaani akisikia kugombea tu anaingia, kesho atakuja kugombea, atakuwa mwenyekiti wa soko hapa. Ndio tabia ya Salum Mwalimu. Lakini kwa bahati nzuri au mbaya, kwa bahati nzuri yake au mbaya, sehemu zote hizo haaminiki, kwa sababu kwanza ni kijana asiyejulikana, ni Yahaya, hajulikani anapoishi. Muulizeni akija, wewe ni Wazanzibari, wa Dar es Salaam, wa Tarime, Mwanza, Musoma au Mozambiki? Sawa sawa. Lakini la pili na la msingi zaidi, ukilinganisha wasifu, nikiwa namalizia sababu haka nako huwa kamaiki haka kidogo, lakini waheshimiwa, kwa sababu kwa heshima kubwa sana ya mwenyekiti wangu, naomba nimalizie. Katika wajibu wa kuleta maendeleo ya wananchi, wajibu huo wanao Rais John Pombe Joseph Magufuli kupitia Chama cha Mapinduzi, hakuna chama kingine. Wajibu wa pili upo kwa waziri mkuu pamoja na safu yake yote, kwa maana ya viongozi, vyombo vya dola.
Wanawakilishwa. Sasa leo unaenda kuchagua Salum Mwalimu, yani sawa na una tochi yenye betri mbili, unatanguliza betri moja alafu nyingine unaweka gunzi utegemee tochi itawaka. Muujiza gani? Kama ni CCM lazima iwe full suit CCM. Uongo? Mtulia anatosha atoshi? Wangapi wanasema wanamchagua Mtulia? Mwisho ndugu zangu, nikiwa naelekea kwenye ngazi, tusidanganyike. Jambo la kwanza, maendeleo yaliyoletwa katika nchi hii ni makubwa sana. Wameondoa ufisadi. Chama cha Mapinduzi kwa muda mfupi wapinzani wamekosa sera. Ngazi ya pili, CCM wamepambana na rushwa mpaka wapinzani wamekosa sera. Ngazi ya tatu, wapinzani wamepambana, lakini CCM imewajali wanawake na vijana, inatoa mikopo. Ngazi ya nne, CCM ni chama pekee ambacho kitaleta maendeleo katika taifa hili. Ngazi ya tano, nikiwa namalizia kabisa, nawapenda sana kwa sababu hiyo nieleze kwamba hatuna mbunge mwingine isipokuwa Mtulia. Wale wapiga domo wale, unajua siku hizi kwanza wanaongea kama wana mapepo. Uongo? Wote wana mapepo, chama kizima kina mapepo. Mnachagua watu wenye mapepo. Ngazi ya mwisho, asanteni sana na washukuru viongozi, Mungu awabariki sana. Tunamchagua Mtulia. Asante sana.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.